Kwanza nimshukuru Mungu, mechi imeisha salama salmin, hatuna majeruhi yoyote. Niwashukuru pia wachezaji wangu kwa kupambana na kupata angalau alama moja, walakini nafikiri tungejipanga vizuri zaidi tungepata alama tatu, maana kulikuwa na nyakati katika mechi tulipata nafasi za kufunga, tukufunga, tulikosa umakini sana mbele ya goli. Lakini siwalaumu wachezaji wangu, maanake wametoka likizo, ndio mechi ya kwanza. Naamini kwamba mechi zijao tutakuwa na ubora zaidi kuliko hicho tumekiona leo.
Kitu gani ulikiona kwa Simba kwenye 45 za kwanza na ukazitumia kwenye 45 za pili kupata sare?
Simba kwenda mbele wanacheza vizuri sana, hongera, lakini katika ukabaji wao kuna matatizo, na ndio maana tulipata nafasi za kufunga moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine.
Mwalimu, kiufundi ni kama kipindi cha kwanza mlikuwa mnacheza nyuma kidogo, kwa maana ya low block, hamkuwa mkifanya pressing ile kali. Kipindi cha pili mkajaribu kufanya pressing mkawawin na mkapata goli. Unadhani kwa nini hamkufanya ile pressing kwa muda mrefu, pengine mngepata mabao zaidi? Ilikuwa ni plani ama ni woga tu wa wachezaji?
Sidhani tulifanya kwa kusudio, maana Simba wametoka Zanzibar, wamecheza takriban mechi 4-5, wana kile kinaitwa match fitness. Sisi tumetoka likizo, hatujacheza mechi yote, tulicheza na Fountain Gate juzi mechi moja tu. So wao match fitness yao ilikuwa iko juu, na ndio unaona walikuwa wepesi kila mahali. Sasa dawa yao tu ni kucheza low block mpaka sisi tufunguke kidogo, na ndio tulikuwa kifanya. Kipindi cha pili tukabadilisha mfumo na tukaanza kushambulia na tukapata zawadi yetu.
Lakini ulikuwa unaona inawezekana kama mngeamua kufunguka.
Inawezekana tena sana, tena sana. Ni vile wao wamecheza mechi mingi katika kipindi kile tumepumzika, so kidogo wako juu na mita 2-3 kutuliko sisi.
Kocha, tuko kwenye dirisha dogo la usajili, unadhani ni nafasi gani ambayo unatamani kuongeza nguvu kwenye kikosi chako cha Mtibwa Sugar na tayari umeshaanza kwa namna moja ama nyingine?
Nashukuru mipango tayari inaendelea. Tunatafuta washambuliaji wawili wa nchi ya kigeni na mazungumzo yako katika ngazi ya juu na viongozi wetu. Hivi karibuni maybe utaona wachezaji tofauti uwanjani pale mbele.